Jamii kutoka Kirinyaga walifanya tambiko la kung'oa mti wa Mugumo unaosemekana kuwa na umuhimu mkubwa kuambatana na imani za jamii ya Agikuyu.
Na mti huo ulikuwa kwenye barabara ya urefu wa kilomita 84 inayojengwa kutoka Kenol hadi Marua.
Kaimu mwenyekiti wa wazee wa jamii hiyo katika kaunti ya Kirinyaga, Harrison Ndambiri, alisema mti huo ni mtakatifu na haufai kukatwa kiholela bila kufanyiwa tambiko fulani.
Wakiongozwa na Ndambiri, wazee hao walitoa kafara ya mbuzi wa rangi moja ambaye aliteketezwa hadi jivu chini ya mti huo, huku mbuzi wengine wawili wakichinjwa na kuliwa na wazee hao kuambatana na mila na tamaduni za jamii ya Agikuyu. Ni lazima moshi kutoka kwa mbuzi aliyeteketezwa upae moja kwa moja kupitia katikati ya matawi ya mti huo kuelekea angani. Tambiko hilo linalenga kuwatuliza wazee wa kale waliofariki na kutoa idhini kwa mjenzi wa barabara hiyo kuukata mti huo na kuendelea na ujenzi wa barabara.
Kazi yetu tu ni kuombea hii mbuti, tuwapatie baraka. Wakimaliza siku 3 tunawakubalia wakate hii mti, na hakuna kitu itaonekana mbaya, sababu Mungu amekubali.
Upanuzi wa barabara ya kutoka Kenol kuelekea Marua unatarajiwa kupunguza msongamano wa magari na kurahisisha shughuli za uchukuzi katika eneo la kati. Ujenzi wa barabara hiyo ya urefu wa kilomita 84 unatarajiwa kukamilika mwaka ujao. Jacqueline Macharia, Darubini.